Education Cabinet Secretary Professor George Magoha visited Eldas constituency for the official inauguration of Eldas Secondary School in the company of Wajir's Governor Ahmed Ali Mukhtar, Eldas Member of Parliament Dr. Adan Keynan, and other Wajir lawmakers. Speaking at the event, Wajir East DCC Omar Beja called on the resident to stop sidelining the girl child and put to an end the practice of female genital mutilation.
Bado wasichana wako nyuma, unapata kwa darasa, unapata kuwa wasichana bado ni kidogo. Na sisi tungetaka wasichana wote waende shule na wavulana wote waende shule. Kwa hivyo ningetaka kuchukua wakati huu kuwahimiza wazazi hapa na viongozi, tafadhali tusaidiane hapo. Sasa wasichana wetu hawasomi, tunawapatia majukumu nyumbani, tunasema hao ndio wanatakikana sijui wafanye kazi nyumbani. Tunafikiria na nikufikiria tu ya kuwa msichana hawezi kukuchunga kama mzazi, mvulana ndio atakuchunga. Vile ambavyo ile trend ambayo iko saizi ni kuwa wasichana ndio hata wanasaidia manyumbani wakisoma. Wavulana wamekuwa wakora. Sisi wavulana wengi tukishapata masomo, tukishasoma tunaenda kabisa na mara nyingi na zile familia za bibi zetu wale ambao tumewaoa. Kuna culture ile yetu ambayo nimejaribu hata kuongeongea na viongozi hapa vile nilikuwa nakuja hapa kutoka jana. Nikijaribu kusema nataka kuzungumza mambo ya FGM, wanasema hapana, usiguse hiyo. Lakini nafikiri lazima tuguse FGM, bado ni shida kwetu, ni lazima tuhakikishe kuwa tunawachana nayo kwa sababu ina disadvantage tena msichana. Kwa hivyo tuachane nayo, ni mila ambayo imepitwa na wakati.
Sentiment which were echoed by nominated Senator Farhia Haji.
Wiil Soomaali oon jaamacadda isla dhiganay ayaa sheeko beri ii sheegay. Waxaas dhahay gabadhaas aabaheed dhahay $10,000 waayo meherkeeda. Markaasaa la dhahay waxaas waa lacag badan, maxaa waxaas lacagtaas waa badan tahay, maxaas intaas lacagtaas weydaysanay. Markaan aabaheed waxaa dhahay ninkii aas dhegta u saaray, waxaas dhahay gabartayda lama gudin, saasay u qiimo badan tahay. Markaan ninkii oo hataa gabarta la siinayo wuu ku qancay. Waxaa tiri haddaas gabartiinaas gudin, aninin $10,000 ayaan ku qanacsanahay. Marka taas gabartaasna Soomaaliya ahayd, reer baadiyanimadaa la iska dhaafo. Qur-aanka way ku taallaa wiil in la gudo, laakiin gabar in laga gudo kuma taash. Aniga naftayda waa lii gudi, laakiin khasaaraan ku qabaa. Haddaa lii gudi lahayn ay ficnaan leed.
Wajir West Member of Parliament Ahmed Kolosh called on the Ministry of Education to look into the matter in which teacher selection is being carried out in Northeastern region, citing it is very demeaning and unfair to the residents.
Of course, there are issues, but those issues will be addressed at the top, because when they are cross-cutting, it affects an independent institution like the Teacher Service Commission. It affects like the security. It affects every sector. We cannot blame an individual in a group. But we want to ask the president, because we have met and talked and discussed this with you. The criteria being set for teacher admission is not possible for our region, because a child with a B stand cannot go for teachers training because of a subject cluster. Forget about C. Number two, the issues of perceived insecurities. We ask the president to convene an urgent meeting specifically for the security, I mean for the education sector in this region, so that we don't vilify an individual, but the government of Kenya must be serious with the education of northern children.
On his part, Eldas lawmaker Dr. Adan Keynan dwelled on the possibility of improving access and quality of education in the area so as to achieve better yielding growth amongst the learners.
Ukiona hapa tuko na shule wa pili hapa kwa town, lakini kwa muda wazazi hapa waligunika, walipiga kelele, shule iko kwa town. Mara tulifanya makosa tukafanya boarding, mara tukafanya day, tulionelea na shule iko kwa town. Kila wakati ukienda lunch unakuta mwanafunzi kwa nyumba, ukienda kwa chai jioni unakuta mwanafunzi kwa nyumba. Tukaamua kama jamii tuilete hii shule kutoka mbali ya town ili tuone na tuweke vifaa ya kutosha. Ningependa nishukuru kamati ya shule ikiongozwa na principal na chairman ya shule.
Wajir Governor Ahmed Ali Mukhtar says his administration will continue supporting its bid to improve and transform education in Wajir County.
Accessing quality and affordable education is a right every Kenyan child should enjoy. I know a lot of progress has been made, But definitely we have a long way to go. As a county, education is a mandate of the national government, but we have tried our best to do a number of non-devolved functions in the education sector. Knowing resources are limited, we can't just sit behind, see things that we can do not attended to. And we have for the last 4 years used over 290 million in non-devolved functions, mostly in infrastructure of schools, building classrooms, fencing schools, paying bursaries, and a number of other things.
Education Cabinet Secretary Professor George Magoha urged the local leadership to emulate local partners in disbursing bursaries to the less fortunate students in Wajir County.
As far as scholarship is concerned, can you take a leave, borrow a leave from the Equity National Government Corporation, where you don't give scholarship according to the child you know, give scholarship to the child that needs the scholarship. And then we shall all feel better.
Suleiman Abdikadir, KALSAN Media, Eldas, Wajir County.